Matokeo ya mnada sio mabaya ukilinganisha na minada iliyotangulia ikashindwa, kwa sababu mwanzo mnada wa mwisho ulishuka kabisa mpaka 2400 kule Lindi, na kwa kweli ndio maana serikali ikasema haiwezekani, lazima tuchukue hatua. Na hatua ya kwanza ilikuwa ni kutathmini kitu gani kimo ndani ya mfumo wenyewe wa uuzaji wa hiyo korosho, lakini baada ya kujua pia kwamba yako mambo yaliyo nje ya mfumo, si ndio? Serikali ilitafakari hili jambo kwa haraka sana, na rais akaja akasema kila ambacho serikali inaamini kikitendeka haki itakuwa imepatikana kwa wakulima. Kwa hivyo akawaagiza kwamba korosho sasa isiuzwe chini ya shilingi 3,000, na ndicho tulichokishuhudia leo. Wako waliobaki kwenye hiyo hiyo 3,000, si ndio? Na hawa hatuwatukani kwa sababu wanaangalia pia na wao wanaenda kuuza wapi, si ndio bana? Wako waliokwenda 3,001, 3,000. Unajua 3,001 ukizidisha na kilo zote hizo, hata hiyo 1,000 nayo, hiyo 1,000 nayo hela. Unaona, hiyo shilingi moja nayo hela. Wameenda wengine 3,005, bei ya juu tuliyopata leo 3,016. Mimi ninachosema, ngoja tuangalie mnada wa kesho, wa kesho kutwa. Matumaini yetu ni kwamba itazidi kupanda, kwa sababu jambo lazima lianze. Korosho ikianza kutoka, yule aliyedhani kwamba bei zitaendelea kukaa chini, sasa atajua korosho inaanza kutoka. Akiendeleza yeye huo uzani wake wa kuja na bei za 2,000 sio 1,800, wenzake wananunua na msimu haumsubiri. Kwa hivyo hii hatua ya wananchi wa hapa Mlimba wa kusema tuuze, mimi nasema ni mwaka wa juzi tuliuza kwa bei zilizokuwa karibia hapo hapo, si ndio? Mwaka jana ilipanda kweli, lakini niseme hata katika mazao mengine tatizo hili la bei kidunia lipo. Kahawa imeshuka sana bei pia sana, tunahangaika kuhakikisha kahawa watu pia wanapata bei nzuri. Hivyo hivyo kulikuwa na kokoa juzi hapa Kyela, na kwenyewe bei ilianza vibaya mno, ilianza 2,500 sijui ngapi ngapi. Leo no, jana wameuza wenzetu wa Kyela, sasa imepanda mpaka shilingi 4,225 kwa kilo moja ya kokoa. Kwa hivyo hili jambo la minada, ndugu zangu, tulielewe, na nyinyi watu wa huku kusini ni wazoefu wa minada ya korosho, inapanda inashuka, lakini tumezuiwa isishuke chini ya 3,000.